Haleluya, shalom. Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu. Bwana wabariki sana. Leo nataka tuzungumze haya mambo machache sana kwa dakika hizi chache. Unajua leo sitaki kuchukua dakika nyingi sana leo eh. Mambo machache ambayo nataka tuzungumze ni haswa kwa wanawake. Yeah, nataka tuzungumze kuhusu haya mambo ambayo ni haswa upande wa wanawake. Mambo matatu muhimu ambayo Mungu alimpa kila mwanamke. In fact, Mungu aliwapa wanawake mambo mengi sana muhimu, tena mazuri mengi sana, lakini hapa nitachukua tu matatu muhimu ambayo Mungu alimpa kila mwanamke. Hii kwa kila mwanamke ni kama dusumari, kwa kila mwanamke ni kitu cha thamani, ni kitu cha ambacho kinamfanya mwanamke awe mwanamke, ni kitu kinampa mwanamke thamani katika dunia hii ya wanadamu. Haya mambo matatu ambayo Mungu alimpa kila mwanamke ndiyo mambo ambayo kila mwanamke lazima ayachunge kwa heshima sana. Yaani ni mambo muhimu sana tena sana ambayo Mungu alimpa mwanamke, sababu kuna tofauti kati ya mwanamke na mwanaume, na kuna pia tofauti ya vitu tulivyopewa sisi wanaume na walivyopewa wanawake, sababu duniani tuko wawili tu, mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu alimpa mwanamke, kila mwanamke chini ya jua ana hivyo vitu, na hivyo vitu kwa wanawake ni dusumali, ni vitu vya thamani, ni vitu muhimu sana ambavyo Mungu kama Mungu aliamua ampe mwanamke. Basi bila kuponda muda, hebu tuanze na kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza cha thamani ambacho Mungu alimpa mwanamke ni nini? Hebu nisikilize kwa makini. Na hichi ni kitu ambacho kila mwanamke lazima kilinde sana na lazima kichunge sana. Na mwanamke akiharibu hichi kitu cha kwanza, huyo mwanamke mara nyingi waga asaulike hiyo tariki aliyoharibu hicho kitu. Ni nini? Kitu cha kwanza cha thamani ambacho Mungu alimpa mwanamke ni ubikira wake. Haleluya! Katika siku za leo makanisani, ninashangaa kwa nini watu hawaonyeshi wanawake au mabinti umuhimu wa wao kulinda ubikira wao. Yaani ukipita katika injili nyingi, makanisa mengi, watu wamezoea tu ile injili ya kupompa watu vitu. Utabarikiwa, naona Bwana akikuinua, naona kesho ni siku nzuri kwako, naona unaendesha gari, naona unasafiri kwenda Ulaya, kuna mambo mazuri Bwana anakwenda kukutendea katika mwaka huu. Bwana anakwenda kukuinua mwaka huu, Bwana anakwenda kukupa ndege mwaka huu Bwana. Ndugu zangu, injili sio tu mwaka huu utapata ndege, sawa? Injili pia ni kufundisha watu neno la Bwana. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimesaulikwa sana katika makanisa yetu leo ni kufundisha watu umuhimu wa ubikira, thamani ya ubikira wa mwanamke. Hakuna mnyama bikira, ule ubikira ule, hakuna mnyama ambaye anakuwaga na ule ubikira. Katika lugha nyingine, hakuna mnyama ambaye anavunja ungo, hakuna mnyama ambaye anatoka damu siku ya kwanza, hayupo huyo mnyama. Mtu pekee aliyepewa ako kakijikaratasi kadogo ni mwanamke mwanadamu basi, yaani ni mwanamke peke yake, na ako kakijikaratasi kadogo ni kitu cha thamani kubwa sana mbele za Mungu, ili kwamba mme wako atakayekuoa aje yeye awe wa kwanza kufungua hiyo package. Ni kakitu kembamba kadogo ambako Mungu ameweka hapo, nako kakitu kameongelewa sana kwenye maandiko matakatifu. Hebu naomba kwanza nikafungue haraka haraka katika Mwanzo 24 na mstari wake wa 16. Nasoma katika jina la Yesu Kristo, Mwanzo 24 na mstari wake wa 26. Sikiliza hapa, Biblia inasema hivi: naye yule msichana alikuwa mzuri sana, uso wake bikira, wala mwanamume hajamjua bado. Mwanamke bikira ni yupi? Mwanamke bikira ni mwanamke ambaye mwanaume hajamjua. Mwanamke bikira ni yule mwanamke ambaye analinda ungo wake, analinda ile duthumali, kale kakitu ka thamani ambako Mungu amemwekea pale. Mama, fundisha binti zako walinde ubikira wao.
Ni jambo muhimu sana na lina thamani kubwa sana mbele za Mungu. Kabla kwanza sijaenda mbali, unajua kwamba binti akiolewa na ni bikira, kwanza anaheshimisha Mungu wake. Watu wote wataheshimu Mungu wake na mme wake pia ataheshimu Mungu wake. Jambo la pili, anaheshimisha familia yake. Yaani anaipa heshima familia yake kwa watu wengine. Watu wengine wote watakubali kweli familia ya huyu mtoto wanajua kulea. Yaani wamemlea binti wao mpaka amekuja kufikia umri wa ubikira, umri huu akiwa bikira. Amekuja kufikia, ameolewa na miaka 35 akiwa bikira. Tuna dada yetu mmoja hapa sisi, aliolewa na miaka 35 na akiwa bikira. Jambo la tatu, anajiheshimu mwenyewe. Yaani binti ambaye anaolewa ni bikira anaonyesha mume wake ya kwamba ni binti wa kujiheshimu, na hata mume wake mwenyewe anamheshimu automatically. Kwa hiyo mama, ni jukumu lako kumfundisha binti wako umuhimu wa yeye kulinda ubikira wake. Ambia binti wako ya kwamba usipolinda ubikira wako ukaja kuolewa, wewe umegeuka kuwa mlango, sio tena ukuta, umegeuka kuwa mlango. Maana yake umetukosesha heshima sisi wazazi wako. Tutaonekana kule utakakokwenda ya kwamba haukulelewa vizuri na wazazi wako. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana la kuhubiri katika makanisa yetu, kuonyesha mabinti umuhimu wa ubikira wao. Nataka usikie vizuri hapa katika kitabu hiki ambacho nataka nisome, uone uzito wa ubikira katika kitabu hiki cha Mambo ya Walawi sura ya 21 kuanza mstari wa 10 hadi 15, uone umuhimu. Embu wacha nipasome haraka haraka, hata kama saa zangu zinaenda na mimi nilikuwa ninatamani nisiongee mengi leo. Nimesema Mambo ya Walawi 21 kuanza kwenye mstari wake wa 10. Biblia inasema hivi, sikiliza hapa kwa makini. Na yeye aliye kuhani, sikiliza vizuri, na yeye aliye kuhani, yani yule mtu ambaye ni kuhani mkuu katika nduguze, ambaye mafuta ya kutiwa yamemiminwa kichwani mwake, naye akawekwa wakfu ili ayavae hayo mavazi, yeye hataziacha wazi nywele zake, nywele za kichwa chake. Kuhani huyo, shurti ya kwanza, hataacha wazi nywele za kichwa chake, wala hatazirarua nguo zake, wala hataingia penye maiti, wala asijitie unajisi kwa ajili ya baba yake wala mama yake, wala asitoke katika mahali patakatifu, wala asipatie unajisi mahali patakatifu pa Mungu wake, kwa kuwa utakaso wa hayo mafuta ya kutiwa Mungu wake yu juu ya kichwa chake. Mimi ndimi Bwana. Sikia mstari wa 13. Naye, yani kuhani, naye atamuoa mwanamke katika ubikira wake. Kuhani haruhusiwi kuoa mwanamke ambaye siyo bikira. Hebu now just imagine, kama ubikira lisingekuwa jambo muhimu, kwa nini Mungu anashikilia sana swala la ubikira kwa wanawake? Kwa nini? Unafikiria ni kwa nini? Ni kwa sababu ni moja miongoni mwa dusumari ambazo Mungu alimpa mwanamke. Sababu mwanamke ambaye ameolewa bikira, kwanza anaonyesha ya kwamba hakujichafua, yani hakuendaenda na wanaume hovyo, yani ni binti ambaye amejiheshimu, alafu pia anaheshimisha hata familia yake. Sikiliza hapa mstari wa 14. Asitwaye mjane wala mwanamke aliyeachwa na mumewe wala mwanamke mwenye unajisi wala kahaba. Yaani kuhani haruhusiwi kutoa mjane wala mwanamke aliyeachwa na mumewe wala kahaba. Sasa angalia, na tulisema sote katika huu kuhani wa kifalme wa mfalme wa Melkisedeki kwamba sisi wote ni makuhani katika Yesu Kristo ambaye ndiye kuhani mkuu. Unaona huko, ina maana kijana Mkristo anashauriwa na neno aoe binti bikira. No, mimi sitaki uniambie no, unaona anaweza hata akawe bikira hivyo akawe na tabia mbaya, anaweza hata I'm not there. Mimi sipo huko. Mimi nasimamia tu kwanza hapa kwenye ubikira kulingana na neno. Sijamaliza kusoma. Kumbukumbu la Torati, Hesabu, Kumbukumbu la Torati 22, nianze kwenye mstari wake wa 13. Mtu akitoa mke, sikiliza hapa, naomba usikilize kwa makini, nikuonyeshe uzito wa ubikira. Ndio maana binti lazima ujiheshimu, ujue ya kwamba ukiwa bikira mbele za Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni binti mwenye thamani. Ni moja miongoni mwa dusumali kubwa ambazo Mungu alimpa mwanamke. Binti, linda ubikira wako, usijichafue. Amen. Sikiliza hapa. Mtu akitwaa mke, huyu ni Mungu anaongea, eti mtu akitwaa mke akamwingilia na kumchukia, kisha akamstaki mambo ya aibu, kumzushia jina mbaya, akaseme nimemtwaa mwanamke huyo, nami nilipomkaribia sikuona kwake alama za ubikira. Yaani mwanamke kutokuwa na alama za ubikira ni jina mbaya. Haleluya. Mwanamke ambaye ameolewa kwake, ameolewa na mme wake, lazima mme wake akute alama za ubikira. Yaani lazima damu ionekane kwenye lile shuka, lazima alama za ubikira zionekane bwana. Kwa hiyo mwanaume yoyote akioa mwanamke na yule mwanamke asipoonyesha alama za ubikira, yule mwanamke anaonyesha aibu, yaani anapewa jina mbaya. Sasa hebu nataka nisome hapa kwanza, naomba uelewe kwanza hii context iliyo hapa. Hii context inasema hivi: mtu akitwaa mke, yaani mwanaume anaoa mwanamke na akamwingilia na kumchukia, yaani mtu anatoa mke, wanalala naye kitandani, wanajuana kama mme na mke, na baadaye yule mwanamume anachukia tu yule mwanamke na anamzingizia kwamba hakuona ubikira kwake. Je, huyo mtu afanyiwaje? Mtu akitwaa mke akamwingilia na kumchukia, kisha akamstaki akaseme kisha akamstaki mambo ya aibu, kumzushia jina mbaya, akaseme nimemtwaa mwanamke huyu, nami nilipomkaribia sikuona kwake alama za ubikira. Ndipo babaye yule kijana na mamaye watakapotoa alama za yule kijana za ubikira, wawatolee wazee wa mji langoni, na baba yake yule kijana awaambie wazee, mwanamume huyu nilimpa binti yangu awe mkewe, naye amchukia. Angalieni, amemwekea mambo ya aibu, asema sikuona kwa binti yako alama za ubikira, nazo hizi ndizo alama za binti yangu za ubikira. Na wayakunjue yale mavazi mbele ya wazee wa mji. Basi wazee wa mji ule na wamtwae yule mtu mume na kumrudi, wamtoze shekeli 100 za fedha, wampe babaye yule kijana, kwa kuwa amemzulia jina mbaya mwanamwali wa Israeli. Unasikia? Yaani wewe kijana ukioa binti unamwingilia, baadaye unakuja unasema ya kwamba hukuona alama za ubikira kwake, wakati yule binti alionyesha alama za ubikira. Yaani wakati yule binti damu ilionekana kwenye lile shuka, alafu unasema kwamba wewe haukuona alama. Yaani wanaruhusu kabisa kwamba wanachukua lile shuka wanalipeleka mbele ya wazee. Baadaye baba wa ule binti anakustaki wewe kijana mbele ya wazee. Wazee, oneni huyu kijana ameniletea mambo ya aibu, amempatia binti yangu jina mbaya ya kwamba hakuona alama za ubikira kwa binti wangu, wakati binti wangu alama zake za ubikira hizi hapa. Wazee wanakunjua lile shuka, baadaye kijana unalipa hela na unakemewa vikali. Kumrudia mtu maana yake kumuonya, maana yake kumkemea. Kwa nini? Kwa sababu umempa yule binti jina mbaya katika Israeli. Ina maana binti kuolewa hayupo tena bikira, yani ni jina mbaya, sio jina nzuri. Sababu hata mme wako atakuwa anauliza maswali, huyu ubikira wake aliumaliza wapi? Sasa ona, ndoa nyingi watu wanaona tu hawajatengeneza, hawajatubu, na umekuja kwa tu mwanamke ambaye si bikira. Unajua sasa huyu ubikira wake ulitokea, ulimalizikia wapi? Nani aliondoa huu ubikira wa huyu? Mimi nimekuja kuchukua tu mwanamke ambaye sijui amepitia wapi na wapi. Jamani, do you see how it is? Kwa hiyo wamama wengi ambao sasa hivi ni watu wazima walipitia katika maisha ya hivi hivi, Mungu akaelewa ule ujinga. Lakini sasa jukumu mlilonalo ni kuwafundisha hao binti zenu wajue umuhimu na thamani ya ubikira.
Lazima walinde wasijichafue, wasije wakachafue ubikira, wasije wakatembee tembee ovyo. Ni heshima kubwa mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Uolewe na mme wako ukiwa bikira, mme wako awe wa kwanza. Sikiliza hapa, naendelea kusoma hapa. Wamtoze shekeli 100 za fedha, wampe babaye yule kijana, kwa kuwa amemzuilia jina mbaya mwanamwali wa Israeli, naye awe mkewe, hana ruhusa ya kumwacha siku zake zote. Sikia sasa 20. Lakini likiwa ni kweli neno hilo la kutoonekana kwake yule kijana alama za ubikira, na wamtoe nje yule kijana mlangoni pa nyumba ya baba yake, na waume wa mji wake wampige kwa mawe hata afe, kwa vile alivyofanya upumbavu katika Israeli kwa kufanya ukahaba katika nyumba ya baba yake, ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako. Jamani, huyu ni Mungu anaongea, sio mimi. Kwamba binti akidanganya ya kwamba yeye ni bikira, alafu anaolewa, alafu mme wake anamwingilia, hata aoni zile alama za ubikira. Yaani Mungu alikuwa anaruhusu katika Agano la Kale wamtoe nje yule binti na wampige mawe kwa sababu amefanya ukahaba katika nyumba ya baba yake. Kwani ubikira sasa ameupoteza wapi? Si ameupoteza kwa kufanya ukahaba katika nyumba ya baba yake. Sasa kwa jinsi amefanya ukahaba katika nyumba ya baba yake, wampige majiwe. Huu ujumbe ninaupeleka hasa kwa wamama. Tafadhalini sana wamama ambao mna mabinti katika nyumba zenu, jifunzeni kuwalea mabinti zenu kulingana na neno. Waonyesheni heshima iliyopo binti anapoolewa akiwa bikira. Waambie kabisa mkifungua macho bila aibu. Okay? Tell them, mama, jilinde, jiheshimu, usiharibu ubikira wako. Mimi nishagawaambia tangu zamani kwamba sisi katika kanisa letu, okay, binti akisema ni bikira anaolewa, tunaweka mikono yetu juu yake sisi kama wazee na kumbariki. Anaenda kwake. Mme wake akienda kukuta kwamba yule mke wake sio bikira, listen my brother, anakuja kuripoti kwetu sisi wazee, anaripoti kwa mchungaji, anasema mchungaji, ye, mke wangu nimemkuta sio bikira. Umemkuta sio bikira, eh? Maana yake alitudanganya, eh. Tunamwita yule binti, mama, kwa nini ulitudanganya? Sisi tumenyoosha mikono yetu juu yako tukakuombea kwa ushuhuda wako uliotoa kinywani wewe, na ukashuhudia huyo mvulana kwamba wewe ni bikira. Sasa mbona tumebariki ndoa yako kanisani kwa uongo? Swali lililopo ni kuuliza ule kijana. Kijana akiamua siwezi oa mwanamke ambaye ananidanganya hivi, huyu arudi kwao. Mama, una haki, tutambia baba yako. Ndio maana lazima tuoane sisi kwa sisi, sababu hata baba wa mtoto pia anafahamu hii procedure. Tutaambia baba yako, chukua hela za watu rudisha. Baba yako mzazi anarudisha hela, na wewe binti tunakwambia rudi kwenu. Unarudi kwenu, na yule kijana tunampa haki kimaandiko ya kutafuta mwanamke mwingine na kuoa. Ndio ile ambayo Yesu alisema huna haki ya kumwacha mke wako isipokuwa tu kwa kosa la uzinzi, uasherati. Ndo hiyo, ndo maana yake hiyo. Kwa hiyo sasa, yani ubikira ni jambo muhimu sana sana tena sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu ambacho nataka ni insist hapa, wazazi wenzangu ambao mna watoto mabinti, kaeni na watoto wenu chini, wawekeeni maandiko kama haya, wasomeeni vesi kama hizi za Biblia, wajue umuhimu wa kujilinda na uzito na ubora uliopo wa binti kuingia katika ndoa akiwa bikira. Kwanza unaheshimisha Mungu wako, unaheshimisha wazazi wako, na uko na thamani kubwa mbele za Mungu. Nikwambie siri nyingine kabla sijaanza hili jambo la pili, ni kwamba ukiingia katika ndoa yako uko bikira mbele za Mungu, unabaki bikira siku zote maadamu utabaki tu na huyo mume wako. Huo ni ufunuo sasa. Yaani mbele za Mungu hujawahi kuzini, hujawahi kufanya uzinzi, bado wewe ni bikira mbele za Mungu. Kwani kwa sababu umebaki mwaminifu kwa mume wako. Na jambo lingine, wanawake ambao wameolewa wakiwa mabikira mara nyingi huwaga ni waaminifu sana katika ndoa zao, tofauti na huyu ambaye anakuja kuolewa na ameshatembea na wanaume 20. Hiyo si ni shida hiyo. Yaani unakuja kuoa binti ameshatembea na wanaume 500, 20, 30. Wah! Hey! Kumtuliza huyo Amepitia hapa, ameonjaonja hapa, ameonja kwa Asumani, ameonja kwa Kevin, ameonja kwa Benjamin, ameonja kwa Joseph, ameonja kwa Paul, sasa anakuja kwako. Yani wakati mwingine anashindwa yani Mungu tu afanye kazi. Kwa hiyo dusumari ya kwanza ndio hiyo. Simaanishi ya kwamba wote walioolewa ambao sio mabikira, yani hapana. Mungu yupo, Bwana yupo, yuko tayari kutusamea, na naamini ulitubu na ulitubu kwa mme wako, umwombe msamaha na yaishie hapo. Lakini sasa ambia sasa binti zako wasirudilie tena maisha hayo ya kizinzi na ya kiuasherati. Ambia sasa binti zako wajue kutii na kutembea kulingana na neno la Bwana, walinde ubikira wao. Tuna haja sisi ya ndoa za mabikira katika makanisa yetu. Yaani utaniuliza, ina maana mchungaji kanisani kwenu hambariki ndoa ya mtu ambaye sio bikira? Tunabariki ndoa ya mtu ambaye sio bikira, lakini kwa maswali mengi sana. Sababu ikiwa wewe sio bikira na unataka tubariki ndoa yako, bwana we, ni process ndefu. Sababu lazima mume wako afahamu yote, na lazima mume wako afahamu ulizini na nani na nani na nani na nani, na lazima uyatubu yote mbele ya mume wako, na lazima mwende na mume wako mkitubu kwa mmoja mmoja, na lazima mume wako akubali kusamea, sababu ana uwezo pia wa kukataa kusamea. Anasema hapana, mimi sitoweza, ni haki yake. Na kama anasema hapana, huyu ametembea na wanaume wengi, siwezi kumuoa, it's up to him. Lakini mume wako akikubali kusamea, akisema haina shida, hata hivyo nampenda, hata kama aliishi kimalaya nampenda, okay, sasa hatunaga shida, kwa sababu umekubali wewe mume na umemsamea, haina shida, tutawabariki. Lakini unaona ni process ndefu sana, ni mambo marefu sana, na ni aibu, sababu mwisho wa yote watu watafahamu kwamba fulani, na inabaki kama vile kidonda kwenye roho ya mume wako. Huyu mwanamke nilimuoa lakini hakuwa bikira, sijui nani alikula ubikira wake. Kwa hiyo wakati wote mkibebana hata kwenye ndoa, hilo litakuja kichwani mwake. Wamama, jifunzeni kuambia mabinti zenu hili swala, walinde ubikira wao. Kwa hiyo hiyo ndio dusumari ya kwanza, ndio jambo la kwanza la thamani ambalo Mungu alimpa kila mwanamke, na hili ni ubikira ni pekee kwa wanawake. Hakuna mnyama bikira, ni pekee kwa wanawake, na ni jambo la thamani, ni jambo la kulinda. Kwa nini mpaka Yesu atulinganishe na sisi bikira safi? Kwa nini hata katika Biblia Yesu mwenyewe aje azaliwe tu na bikira? Kwa nini tu bikira, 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 bikira? Kwa nini? Kwa sababu ubikira ni jambo muhimu mbele za Bwana. Hata kama wahubiri wengi wa leo wamekataa hilo, wanasema no, lazima tuwe tu mabikira kiroho, tusiwe na hao wanao, kwa hivyo lazima tuwe tu mabikira kiroho. Unakuta hata kiroho pia sio mabikira. Bikira kiroho ni yupi? Ni yule ambaye anatii neno, analiishi tu neno, hachanganyi. Sasa walio wengi hawako tena hata mabikira kiroho. Kwa hiyo nje ya ubikira wa kiroho tunaombwa tena ubikira wa kimwili kwa mabinti zetu. Na kwa nini Mungu ameinsisti haswa ubikira wa mwanamke? Sijui. Sababu Mungu haongei popote wala hainsisti sana ubikira wa mwanaume, lakini anainsisti haswa kwa ubikira wa mwanamke. Ina maana unaruhusu wanaume wachepuke tu, sisi ndo tubaki? Hapana, sijasema hivyo, ila nimekuonyesha tu kwamba Mungu ameinsisti haswa sana upande wa ubikira kwa mwanamke. Kwa hiyo wamama, funzeni watoto wenu, funzeni mabinti zenu wajue umuhimu wa wao kuolewa wakiwa mabikira, kwamba ni heshima mbele za Bwana, ni heshima kwa familia, na anajiheshimu yeye mwenyewe, sababu hata mme wake atampa heshima zake kwamba mke wangu nimemuoa akiwa bikira. Jamani, nitaanza jambo la pili na saa zimeenda. Tabia ya pili, naona hili la pili sitasoma. Tabia ya pili ya thamani ambayo Mungu amempa kila mwanamke chini ya jua. Amen. Au jambo la pili la thamani ambalo Mungu amempa kila mwanamke chini ya jua ni tabia za kike au umama. Mungu amempa mwanamke tabia za kipekee zinazomfanya mwanamke awe mwanamke, awe tofauti na mwanamume. Na hizi tabia hizi za mwanamke wengi wamezipoteza. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 3:16, tabia ya kwanza ya kila mwanamke inayomfanya mwanamke awe mwanamke ni kukubali kutawaliwa. Kwa hiyo kila mwanamke ambaye ni mwanamke, kila mwanamke ambaye ni mwanamke, sababu kuna wanawake wengine ambao sio wanawake, lakini kila mwanamke ambaye ni mwanamke kweli kweli lazima akubali kutawaliwa na mwanamume. Sio mimi, ni neno.
Na haya ni mambo mazito ambayo Mungu alimpa kila mwanamke. Nimesema tabia ya kwanza au dusumali ya kwanza ambayo Mungu alimpa kila mwanamke ni ubikira. Dusumali ya pili ambayo Mungu alimpa kila mwanamke ni tabia za kike. Yaani kuna tabia, kuna karakta za kike ambazo sio za kianaume. Sasa huwezi ukawe mwanamke ambaye una tabia za kianaume, hapana. Hapo kuna kasoro. Hapo ndio maana mnaona hata mabinti wote wenye kuwa na mandevu kuna kasoro. Kuna yani something is wrong. Huwezi kuwa mwanamke mwenye mandevu. Yani something, mwanamke mwenye mandevu sio, mandevu ni tabia ya mwanaume bwana. Yani kuna kasoro, something is wrong somewhere. Hormone hazikutembea vizuri. Ni kama vile uko mwanamke lakini una hormone za wanaume. Na katika tabia za kike ambazo zinakutambulisha kama mwanakike, katika tabia za kike ambazo Mungu amempa mwanamke ili kwamba mwanamke awe mwanamke na tabia zake za kike, tabia ya kwanza ya kila mwanamke ambaye ni mwanamke kabisa ni kukubali kutawaliwa. Mwanamke lazima akubali kutawaliwa. Sio mimi ninaongea, ni katika kitabu cha Mwanzo 3:16, na ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:12, Paulo anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume. Ina maana Mungu amempa kila mwanamke tabia kwanza ya kukubali kutawaliwa na mwanaume. Kwa hiyo ndugu yangu, ukiona mwanamke yoyote ambaye hataki kutawaliwa na mwanamume, huyo sio mwanamke. Huyo sio mwanamke. Hasa wanawake walioko huko Ulaya. Yaani mnafanya mambo ambayo tunashangaa. Nimetumiwa video moja, mwanamke mmoja anashika mume wake hapa hivi, anamwambia wewe, nikuonyeshe mimi ni nani? Yaani mpaka nikacheka, nikasema mwanamke aliye mwanamke kulikolo wa maziwa mawili anamshika mume wake kwenye koo, anamwambia huyo sio mwanamke, huyo sio mwanamke. Yaani wanawake wengi wa Ulaya kuna mapepo mengi yanageuza wanawake na kutaka kuwafanya wajihisi kama vile wako sawasawa na wanaume. Hapana, hiyo ni kinyume ya neno. Nyinyi wanawake wa Kristo mlioko Ulaya, jifunzeni kutii waume zenu, jifunzeni kukubali kutawaliwa na waume zenu. Hata kama sheria za Ulaya zinataka kukuonyesha kwamba uko sawasawa na mme wako, wewe ni Mkristo mama, kataa hizo sheria, kusema ya kwamba mimi naongozwa na Biblia, mimi naongozwa na neno la Mungu, na neno la Mungu linasema nitatawaliwa na mme wangu. Kwa hiyo kubali kutawaliwa na mme wako ni moja miongoni mwa tabia za kike ambazo Mungu alimpa kila mwanamke. Mwanamke, yani Mungu alimfanya awe tu chombo dhaifu kwa ajili ya kutawaliwa. Mwanamke hawezi kuwa kiherehere, amna. Mwanamke ambaye ni mwanamke anakubali kutawaliwa. Mwanamke ambaye ni mwanamke anakubali kutawaliwa na mme wake. Na hiyo ni lazima, ni lazima. Wamama, mnasikia vizuri eh? Mnanipata vizuri? Katika hizi tabia za kike kuna tabia nyingine hapa ambayo nitataja. Tabia nyingine ni kwamba mwanamke ambaye ni mwanamke ana tabia ya kutii katika yote. Niko katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:11. Mwanamke anapaswa kujua kutii na kunyenyekea. Hapana mwanamke, mimi naongelea hapa, yeye ameshakuwa hapa. Hey, mwanamke hapana. Mwanamke ni mnyenyekevu. Mwanamke ambaye ni mwanamke, yani yuko hata na aibu mbele za watu. Mwanamke ambaye ni mwanamke anatembea kwa upole na adabu na unyenyekevu. Mwanamke. Yani hizi ni tabia za kike ambazo Mungu alimpa mwanamke. Sasa shetani anachofanya, anajaribu kuondoa hizi tabia za kike na kufanya kuwa mama boss, mama mtafutaji, mama mpambanaji, mama jasiri, mama mwenye uweza, mama mweza yote. Hakuna kitu kama hicho. Mwanamke lazima akubali kutii mume wake. Tabia nyingine ya kike, kabla sijagusa hili la mwisho, mwanamke lazima awe mpole. Mwanamke kwake anaongea kama saa ya ukuta. Mwanamke lazima awe mpole. Mpole. Mama mpole, tulia. Machana acho batulia. Mwanamke waga anatulia. Mwanamke kwake pole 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 pole. Hey, tulia. Jambo, tabia nyingine, mwanamke lazima awe mvumilivu. Mwanamke anajua kumudu uchungu.
Hata mume wake anamtukana anavumilia, hata mume wake anampiga kofi anavumilia. Haturuhusu wanaume kupiga wanawake, si mnajua hivyo eh? Lakini mwanamke lazima awe mtulivu. Mwanamke anajua kubeba siri za ndoa yake. Yaani hizo ni tabia za kike ambazo Mungu alimpa mwanamke. Ni tabia za kike ambazo Mungu alimpa mwanamke, na hizi tabia za kike ndo zinamfanya mwanamke awe mwanamke. Tabia nyingine ya kike ambayo Mungu alimpa mwanamke ni kwamba mwanamke ana uwezo wa kureflect mume wake. Ndio maana sisi tunasemaga ya kwamba tambua tabia za mwanaume kupitia mke wake. Ukiona mwanamke ni mnyimani sana, ukiona mwanamke hapendi kupana, maana yake mume wake pia, sababu automatically kila mwanamke lazima, sababu umekuwa mwili mmoja na mume wako. Kwa hiyo mwanamke lazima ureflect tabia za mume wako, yaani mwanamke ufanane mume wako, sio mwanamke huku mwanaume yuko kule. Mwanamke ambaye hajui hata kumudu siri za ndani ya, yani mwanamke yuko para para. Mwanamke anapoolewa, unaolewa kwenda kwako uanze familia yako, sio sababu katika hizo tabia kuna tabia nyingine hapa ya kusahau wa kwenu. Mama, unapoolewa na mume wako, sahau wa kwenu, saulika baba yako na mama yako nyumbani, sema goodbye papa. Yani umeolewa wewe ili kwamba ujenge sasa familia yako, uanze maisha mapya, usiwe kila saa mawazo nitaenda kwetu, nitaenda kwetu, akinipiga tu naenda kwetu. Hapana, umeolewa ili uje ukae pale mpaka utakavyofariki, mpaka utakavyokufa kwa mume wako. Kwa hiyo hukuolewa ili uje ufanye miezi 5 alafu urudi kwenu. Hapana, hata kama unafanya kazi, hata kama una mshahara, kumbuka wewe ni mwanamke, sio mwanaume. Na mwanamke ni kutawaliwa. Mwanamke aliambiliwa na maandiko, usahau wa kwenu, jifunze kumvumilia mume wako. Ana madhaifu ndio, lakini mvumilie. Kaa na huyo huyo, mpende, mleye, mheshimu. Mwanamke kazi yake ni kupanguza mume wake machozi, kuondoa michoko ya mchana. Unaona? Sasa wanawake wengi hawana tena tabia za kike, wameondoa tabia za kike. Wanawake wengi hawafanani tena wanawake. Mwanamke una yani kwanza kuna tabia nyingine hapa ambayo nataka niongeze kabla sijafika kwenye dusumali ya tatu. Tabia nyingine ya mwanamke ambayo Mungu alimpa mwanamke yoyote, anapenda awe msafi, mrembo. Na hapa nataka niongee vizuri hapa. Ndiyo, mwanamke hapaswi kuweka vipodozi, hatukubali vipodozi, si ndivyo? Lakini sasa haimaanishi uwe kama vile kisimungara. Hapana. Hata kama neno la Mungu linakataza mwanamke kuweka vipodozi, linakataza mwanamke kuweka, tunajua hilo na pia unajua hilo na tumekuhubiria hilo. Lakini sasa haimaanishi uwe sasa mchafu mpaka unanuka. Hapana mama. Alafu unasema ni utakatifu. Hapana, sio utakatifu, ni ujinga wako bwana. Tafuta mafuta mazuri jipake. Kwani mafuta yote yanageuza rangi ya ngozi? Si kuna mafuta mengine mazuri? Mwanamke lazima awe msafi. Mwanamke mazingira bwana. Mwanamke lazima awe msafi. Mwanamke lazima awe vizuri, awe na urembo ambao uko natural, Urembo ambao uko natural. Yani uonekane. Hapana, kuna kanisa moja yaani unajua makanisa yetu ya utakatifu wanawake wanajiachilia sana. Nimeenda kwenye kanisa moja nikatazama mwanamke mmoja mpaka nikafanya confusion. Nijiuliza huyu ni mwanaume au ni mwanamke? Yaani mpaka amegeuka sura mpaka najiuliza why this? Nikiuliza mchungaji kwa nini hivi? Sema ni utakatifu. Utakatifu gani huo? Utakatifu gani huo? Utakatifu gani? Utakatifu gani? Mwanamke mpaka anaanza kufanana na mwanaume. Sura imekuwa kama vile kisemungara. Hapana, mama, jua kujitunza. Kama ni kakilemba kako, weka kakilemba kako kazuri kichwani, unavaa kanguo kako kazuri, unajitunza at least. Sio tu unakuwa tu swala swala. Hapana. Unakuwa tu haueleweki. Unakuwa kama mzimu fulani hivi. Hapana. Jua kuvaa vizuri pia. Jua kuvaa vizuri, sio kuvaa tu swala swala. Hata kama yaani mwanamke lazima uwe msafi bwana, sio tunafika kwako hili hapa mavi ya mtoto hapa kuna nuka hapa. Hapana, lazima uwe msafi. Na nyinyi ambao bado ni wasichana mjaolewa na mmekuwa wachafu wachafu hivyo kwa jina la utakatifu, yaani nyinyi mkiolewa itakuwaje sasa? Ukizaa watoto 5 utakuwaje? Yaani ukija kuzaa 8 kama mke wangu hapa wewe utaishi vipi? Si yani utakuwa mchafu wa kupindukia. Sikilizeni, mwanamke mmoja miongoni mwa tabia zake ni usafi, urembo.
Mwanamke lazima awe mrembo, lakini urembo wenye kuwa natural. Kwa hiyo jipake mama maramu yako mazuri, jipake mafuta yako mazuri yasiyogeuza rangi ya ngozi, tengeneza vizuri nywele zako, nyorosha kale kanguo kako, kale kasketi kako kazuri, vaa vizuri, weka kakiato kako kazuri, eh? Tembea njiani, watu wanasema voila. Sio umefanana mpaka mzimu wa Wasukuma kwa sababu tu ya eti kwa jina sababu ya utakatifu. Hapa unadanganyishia utakatifu. Utakatifu ni pamoja na kujiheshimu, ni pamoja na usafi. Haleluya. Kwa hiyo tabia hii ya pili, tabia za kike, zile tabia za kike. Yaani hapa nilikuwa nataka niongee mengi, muda umenikula kisogo. Ningetaka hapa niongee mengi kuhusu tabia za kike. Mwanamke lazima awe na tabia za kike. Ni kitu pekee, ule mzigo mzima wa tabia za kike ni kitu pekee ambacho Mungu alimkabidhi mwanamke, ili mwanamke adumu, alinde hicho kitu, awe na hicho kitu katika maisha yake yote. Tabia za kike zinaambatana na hayo yote ambayo nimetaja hapo, ila moja miongoni mwa tabia kuu katika tabia za kike ni kukubali kutawaliwa, sababu katika kutawaliwa kuna kutii, kuna upole, kuna unyenyekevu, kuna yote kufanya, akini sio kutii lililo kinyume ya neno. Hayo tumesha yaongea. Mme wako akija na kuambia mke wangu nenda ukaibe, mwambie hapana, siwezi nikaibe. Hata kama Biblia imeniambia nikutii, lakini siwezi niende nikaibe. Kwa hiyo huruhusiwi kutii kwa yale yaliyo kinyume ya neno, lakini kwa yale yaliyo sawasawa na neno, mama, tii mme wako, tii mme wako, ni neno, hata awe mlevi neno. Hebu niambie, Vasti alipotezaje umalikia wake? Vasti alipotezaje umalikia wake mpaka Esther akaupata? Si ni kwa sababu tu ya kutokutii. Anaona tu mume wake amelewa, anamwambia nitie Vasti aje. Vasti anakataa. We, hajafukuzwa. Wazee walienda halmashauri, no, huyu mwanamke lazima afukuzwe, atakuja kufundisha wanawake wengine vibaya. Na akafukuzwa Vasti, na ndo akapata nafasi Esther. Kwa hiyo hata mume wako awe mlevi, mtii. Hata mume wako awe mlevi, mtii, ndiye mume wako, na jaribu kunyenyekea kwake. Jinyenyekeze kwa mume wako, uwe na tabia ufanane mwanamke, uikane machana. Mwanamke lazima unafanana mwanamke, na mwanamke anakwaga utii. Wanawake wa Kenya mnasikia? Wanawake wa Kenya, hebu niongee na wanawake wa Kenya hapa. Yaani wanawake wa Kenya mnanipigia simu, unaita mume wako eti mzee wangu. Sasa pasa, huyu mzee wangu sio mzee wako. Ni mume wako bwana, ni bwana wako. Mwite huyu bwana wangu, huyu mfalme wangu, huyu mume wangu. Sio huyu mzee wangu waga asikii, huu mzee mjinga kabisa. Unaita mume wako mzee wangu? Kuna wanawake mmoja wa Kenya alipigia, nikamwambia no, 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 usimuite mzee wangu, sio mzee wako. Mzee wako ni baba yako, huyo ni mume wako, lazima umtii, lazima umheshimu, ni mpenzi wako. Amen. Uwe na tabia za kike, kubali kutawaliwa, kubali kunyenyekea. Usijifanye hivi tu una sheria wewe, unajua wewe, unaweza wewe, wewe ndio umeshinda sheria, wewe ndio ulikuwa tu unajua, wewe ndio kila kitu kizuri wewe, makosa yote bru unamlimbikizia mume wako. No, hiyo sio tabia ya Ukristo, hiyo sio tabia ya umama. Na dusmali ya mwisho ambayo Mungu alimpa mwanamke ni kuzaa. Timotheo wa kwanza 2:15 inasema ya kwamba mwanamke ataokolewa kwa uzazi wake. Wamama sikilizeni niwaambie, usikatai kuzaa. Unasikia? Usikatai kuzaa. Wanawake wengi wanaona sababu wanapitia maisha magumu, anaambia mume wake sitaki tuzae tena. Wewe ni shetani, una mapepo. Unajua ni nani ambaye anaua watoto wachanga? Ni shetani peke yake. Shetani ndiye ambaye ana mpango wa kuua watoto wachanga, sababu aliwaua watoto wachanga mara ya kwanza pale alipozaliwa nani? Musa. Akaangamiza watoto wachanga. Akaangamiza tena watoto wachanga mara ya pili alipozaliwa Yesu. Huyo huyo shetani sasa leo anawaangamiza kupitia wewe. Mungu alimpa mwanamke kitu cha kipekee sana cha kubeba mwanadamu mwenzake katika tumbo lake.
muda wa miezi 9, na baadaye akaja akamtoa katika dunia hii, akamweka ulimwenguni. Yaani Mungu alifanya ile reproduction ya uumbaji kupitia sasa nani? Mwanamke. Mama ni jambo la muhimu sana, ni jambo la heshima sana, ni jambo kubwa sana la Mungu kukupa wewe uweza katika tumbo lako, kubariki dunia kupitia wewe. Kama kuna marais leo wamepitia tumbo lako, kama kuna mawaziri leo wamepitia tumbo la mwanamke, na Mungu amefanya hayo ili kwamba wanadamu waendelee kuwa wengi na kuzaana katika dunia. Kwa hiyo kuzaa ni mapenzi makamilifu ya Mungu. Kama mtazaa 10 sawa. Kwa hiyo mama ni kitu, ni dusumali kubwa pekee ambayo Mungu alimpa mwanamke, kuzaa. Kwa hiyo zaeni. Msiseme eti hatuna hela hatutazaa. Hapana. Baba yako naye angesema hivyo, wewe ungeonekana. Kwani wewe ulizaliwa hivyo, baba yako alikuwa tajiri? Walio wengi hapa si baba zetu walikuwa maskini, lakini Mungu akawajalia wakatuzaa. Na sisi leo pia tunazaa wa kwetu, tunaendelea na wao hivyo hivyo. Tunajua anayetulisha ni Mungu. Maandiko yanasema ndege hatafuti, hapandi, wala hana ghala, lakini anakula anashiba. Kama Mungu analisha ndege wa angani, sembuse mimi na wewe, sembuse watoto wetu, Mungu atawalisha. Jamani, zaeni. Kuzaa ni neno la Bwana. Haya mambo ya uzazi wa mpango, unakataa kuzaa, sio vizuri. Zaeni, zaa. Mungu akikupa zaa, na Mungu akifunga sawa, mnafunga. Lakini maadamu Mungu anakupa watoto, zaa na ujue kuwalea. Hii kuzaa, Mungu pia amempa mwanamke tabia nyingine katika hili swala la kuzaa, kujua kulea wanawake, kujua kulea watoto wako. Mwanamke sio tu kila saa kutukana watoto, ona kichwa kama cha baba yake, ona masikio kama ya wajomba, ya baba yake mkubwa, ona kinywa kama cha babu yake. Hapana, lea watoto katika njia za Mungu. Na hii ndio maana ya ibada za kifamilia. Wafunze watoto wako njia za Mungu, waonyeshe umuhimu wa kutembea katika dunia hii ukiwa katika mapenzi ya Mungu. Waonyeshe watoto wako umuhimu kwamba maisha hapa duniani yana thamani tu wakati unaenenda katika njia za Bwana. Mama, jifunze kulea watoto wako katika neno. Lea watoto wako katika neno. Jifunze kutembea na wao pole pole katika neno. Kulea sio kazi rahisi, ni kazi ngumu. Yaani kulea ni kazi ngumu, ni kazi ngumu. Hujalea, hey, ambao wamelea wanafahamu bwana. Kulea ni kazi ngumu, utapata kichaa. Mimi wakati mwingine waga naendaga tu ninalala naachia mke wangu mziki, sababu yeye ndo Mungu amempa hicho kitu. Sababu mimi ikiwa sana ni fimbo na chapa tu, lakini mke wangu yeye anajua anaenda na huyu, anaendana na huyu. Yani naangalia mke wangu jamani, mpaka waga namuonea huruma, yani namuonea huruma huyu mama. Alafu kumbuka na watoto ngapi? 8. 8. 8. Na wote amewalea yeye mwenyewe. Mpaka hii wa kwanza anataka eneza miaka 17. Na wote amewalea yeye mwenyewe. Can you imagine that? Huyo mwanamke sana anastahili kusifiwa jamani. Kuanza wa kwanza mpaka wa 8. Can you imagine? Mama, jifunze kulea watoto. Walee katika neno la Bwana. Wapende watoto wako. Waingize katika mapenzi makamilifu ya Mungu. Walee kulingana na neno la Bwana. Kuzaa ni moja miongoni mwa dusumali kubwa tatu ambazo Mungu alimpa mwanamke. Basi hebu wacha niishie hapa kwa leo. Bwana Mungu awabariki sana. Nimesema dusumali ya kwanza ni ubikira, ya pili ni tabia za kike, na ya tatu ni kuzaa. Hizo tatu mwanamke ukikaa nazo, ukizidumu, ukiziheshimu na ukiishi kulingana na zote tatu, Mungu atakubariki sana. Na jua hili la ubikira lisiwapeleke mbali mama zangu, dada zangu ambao mliolewa hamko tena mabikira. Kikubwa ni utubu kwa mume wako, umuombe msamaha na uombe Mungu msamaha ili muendelee vizuri katika ndoa yenu. Naamini Bwana atawabariki zaidi katika jina la Yesu Kristo. Amen.